Idara ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraini imesema kwamba vikosi vya kwanza vya Korea Kaskazini vilivyofunzwa nchini Urusi vilitumwa katika eneo la Kursk, eneo la mpaka wa Urusi ambapo vikosi vya Ukraini vilifanya uvamizi mkubwa mwezi Agasti. Ikulu ya Urusi Kremlin hapo awali ilitupilia mbali ripoti kuhusu kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini na kusema taarifa hiyo ni habari za uongo, lakini Rais wa Urusi Vladimir Putin jana alisema kwamba ilikuwa ni namna ya Urusi kutekeleza mkataba wa ushirikiano na Pyongyang. Putin hakukanusha kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwa sasa wako nchini Urusi. Vikosi vya kwanza vya jeshi kutoka DPRK ambavyo vilifunzwa katika uwanja wa mafunzo wa mashariki mwa Urusi tayari vimefika katika eneo la mapigano la Kursk nchini Urusi. Tarehe 23 Oktoba mwaka 2024, shirika la ujasusi la Ukraini lilisema jumla ya wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini, wakiwemo maafisa 500 na majenerali watatu tayari wako nchini Urusi na mafunzo yanafanyika katika kambi tano za kijeshi za Urusi. Taarifa za ujasusi za Ukraini zinaeleza kuwa naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Yunus Beki Yevkurov ndiye aliyeteuliwa kuwajibika kusimamia mafunzo ya jeshi la Korea Kaskazini. Afisa wa Marekani alisema kuwa Marekani imeona ripoti za Ukraini za wanajeshi wa Korea Kaskazini huko Kursk na inahitaji kuzithibitisha. Ukraini ilikuwa imetoa wito hapo awali kwa washirika wake kujibu kithabiti ushiriki wa Korea Kaskazini katika vita kwa kuiwekea vikwazo vipya na kuitenga zaidi Pyongyang. Siku ya Jumatano, Marekani ilisema imeona ushahidi kwamba Korea Kaskazini imetuma wanajeshi 3,000 nchini Urusi kwa uwezekano wa kutumwa nchini Ukraini. Idara ya kitaifa ya ujasusi ya Korea Kusini ilisema Korea Kaskazini imesafirisha wanajeshi 3,000 wakiwemo vikosi maalum hadi mashariki ya mbali ya Urusi kwa ajili ya mafunzo na mazoezi katika kambi za kijeshi huko Urusi, pengine baadaye kutumwa kwa ajili ya mapigano katika vita. Uhusiano wa Moscow na Pyongyang uliongezeka zaidi baada ya Urusi kuivamia Ukraini mnamo mwezi Februari mwaka 2022 na kutia saini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati mwezi Juni. Putin amesema mkataba huo unajumuisha kipengele cha kusaidiana kwa kila upande ili kusaidia upande mwingine kuepusha uchokozi kutoka nje. Mpaka sasa taarifa zinaeleza kuwa Korea Kaskazini imesambaza makombora na risasi za ballistic kwa Urusi kwa ajili ya vita vyake huko Ukraini. Taarifa hizi ni kulingana na Ukraini na washirika wake wa Magharibi, ingawa taarifa hizi zimekanushwa na Pyongyang. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari za kina na za uhakika saa 24 siku 7 za wiki. Kama bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Msasa Online. To follow, comment na share. Msasa kisasa zaidi.